Homa ya ini ni ugonjwa ambao unaambukizwa kwa njia zile zile zinazoambukiza virusi vya ukimwi, ambazo ni kujamiana na mtu mwenye maambukizi hayo, kuongezewa damu yenye virusi vya homa ya ini pamoja na kutumia vitu vyenye ncha kali. Ni ugonjwa ambao haujapewa kipaumbele sana cha kuhamasisha watu kujikinga na matibabu yake kama yalivyo magonjwa mengine. Daktari bingwa wa magonjwa ya ndani anayefanya kazi katika hospitali ya rufaa ya kanda ya kaskazini KCMC iliyopo mkoani Kilimanjaro kaskazini mwa Tanzania pamoja na kampuni ya afya ya Mega, Dr. Elichilia Shao anasema asilimia 90 ya maambukizi ya homa ya ini yanasababishwa na virusi vya hepatitis B ni ya kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto.
Matibabu yapo, unachotumia ni kutoa, tunatumia ARV. Kuna dawa zinaitwa antiretroviral, vinafanya virusi vifubae, kwa hiyo vinakuwa vileti madhara makubwa kwenye ini. Na mtu anatumia kwa muda, tunaangalia maendeleo yake ya ini, tunamshauri tena maendeleo yake, hivyo tunamfuatilia. Kwa hiyo ni kufubaza vile virusi. So virusi vikiwa vingi kwenye mwili wa mtu ndio vinaharibu ini, lakini vikiwa vichache uharibifu wa ini unakuwa sio rahisi.
Mbali na njia hizo, lakini pia wataalamu wa afya wanaeleza kwamba maambukizi ya homa ya ini yanaweza kupatikana kwa kuvuta sigara, kutumia dawa za kulevya, unywaji wa pombe na bakteria. Nimepita katika baadhi ya mitaa ya jiji la Arusha kaskazini mwa Tanzania na kuwauliza baadhi ya watu wanaelewa nini kuhusu maradhi ya homa ya ini.
Najua imegawanyika kwenye makundi mbalimbali ikiwemo kuna wanasemaga kuna hepatitis B, kuna A, C, D na kadhalika. Na kwa mujibu wa madaktari wanasema kwamba ukiumwa na hiyo B huwa ndo inakuwa kali zaidi.
Haijaupa kipaumbele sana, ndio maana watu wengi hawajui. Kwa hiyo tunaomba serikali iupe kipaumbele huo ugonjwa ili watu waweze kufanyiwa uchunguzi, waweze kujulikana na waweze kupatiwa matibabu.
Zipo njia kadhaa zinazopendekezwa na wataalamu wa afya ambazo zinaweza kumsaidia mtu kujikinga na maradhi hayo ya homa ya ini.
Njia ni za kujikinga na homa ya ini ni zile kama za HIV. Kwa hiyo kama mtu anajua namna ya kujikinga na virusi vya ukimwi, akitumia njia hiyo hiyo itamsaidia asipate maambukizi ya virusi vya homa ya ini ambavyo vinasababishwa na hepatitis B. Hiyo ya kujamiana, kuongezewa damu ambayo haijapimwa, kama umeumizwa sehemu ukachanganyika damu yako na mtu ambaye ana maambukizi, hivyo navyo vinatokea mama kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo ni namna hiyo kama HIV.
Inashauriwa kwamba ni vizuri kuwahi hospitali kwa ajili ya matibabu mara tu mtu anapoona dalili kama maumivu ya tumbo upande wa kulia, manjano kwenye macho, kuchoka mwili kusiko kwa kawaida, pamoja na kuvimba miguu na tumbo.